Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Mpira Online. Stephane amefunga bao lake la 13 la ligi msimu huu na kuendelea kusalia kileleni kwenye mbio za ufungaji bora. Hata hivyo, Yanga Sports Club imefikisha pointi 52 baada ya mechi 19 na imeendelea kusalia kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Wachimba dhahabu wanaendelea kusalia nafasi ya tatu kutoka mkiani alama 21 baada ya mechi 21 wakiwa nafasi ya 14. Lakini tunaona Yanga katika kitu ambacho amekifanya katika siku hii ya leo ni kuhitaji tu kupata alama tatu. Tunaona mbinu ambazo wamezitumia Yanga, mechi ilikuwa ni ngumu kwelikweli, ambapo tunaona Geita Gold walikuwa wanaongoza kwelikweli kushambulia, lakini pia walikuwa wanazuia, lakini pia wakati huo Young African nao walijitahidi kwelikweli kushambulia pamoja na kuzuia, lakini tunaona Geita Gold waliweza kuwazidi kwelikweli Young African, yani Yanga walikosa njia za kuweza kupita, lakini hatimaye Stephane Aziz Ki alifanikiwa kuzitikisa nyavu, lakini Geita Gold kikweli waliweka ulinzi wa kutosha na kweli lango lao walilinda kwelikweli na hatimaye wakafanikiwa. Lakini hatimaye tukaona Yanga kwa sababu wao wana mbinu nyingi sana za kushinda, hatimaye wakamshinda goli la kibabe kabisa, na hatimaye Yanga mechi imemalizika Yanga goli 1 Geita Gold 0, lakini alama tatu wananchi wamezichukua. Wewe unaiona wapi Yanga? Unadhani Yanga kweli anaweza kutoa tena ubingwa au atapoteza? Maana katika mchezo wa leo tena ameibuka na alama tatu mpaka sasa hivi anafikisha pointi 52 akiwa kileleni. Wewe unaiona wapi Yanga? Tuma comment yako, tuma maoni yako hapo nazo tutayapitia, lakini kumbuka tu kwamba hii ni Mpira Online. Kama huja subscribe kwa sisi tu, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare sehemu mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Na hii ni Mpira Online.